Usiweke sukari, kwa sababu hii aloe vera kisayansi imeonekana ina vitamini A, vitamini B, vitamini C na vitamini E.
Dokta, ngoja kwanza. Unajua nikajua kwamba hiyo aloe vera ni mbadala wa majani ya chai.
Na
Lakini mbadala wa sukari.
mbadala wa sukari, kwa sababu imeonyesha hivi vitamini ambayo nimehitaji ambayo iko ndani ya aloe vera ina faida kubwa sana.
Mm.
Lakini pia hii aloe vera kisayansi imethibitika kutibia magonjwa kama pressure, magonjwa kama kisukari, magonjwa kama bawasiri, magonjwa kama vidonda vya tumbo, na hata kama mmeo wewe ana afya mgogoro, ana yale magonjwa ambayo yanasababishwa na afya mgogoro kama mkanda wa jeshi.
Mm.
Kwa sababu mkanda wa jeshi ni ugonjwa ambao unawapata watu ambao CD4 zinakuwa zimeshuka sana, zinakuwa ziko chini sana. Kwa hiyo hata kama mmeo wewe ana afya mgogoro, CD4 zimeshuka, akitumia hii chai yenye aloe vera itamsaidia kuweza kuboresha au kuimarisha kinga zake za mwili.
Mm.
Lakini pia kisayansi pia hii aloe vera imethibitika au imeonyesha ina uwezo mkubwa sana wa kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo ukiachana na hii vitamini A ambayo iko ndani ya aloe vera, vitamini B, vitamini C na vitamini E ambayo ina faida kubwa ndani ya mwili wa binadamu, lakini pia imeonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kuongeza nguvu za kiume.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume ukimwandalia mwanamke ukimwandalia mmeo chai, baada ya kuweka sukari au kuweka majani ya chai, wewe chemsha maji afu mwekee aloe vera mle ndani, anywe na kitafunio, atumie kitafunio au atumie hivyo hivyo, itamsaidia kuweza kuimarisha afya yake na kuweza kutibu haya magonjwa yote ambayo nimeyataja, na itamsaidia awe na afya njema na aweze kufanya mambo yake kwa ufasaha.
Mm. Okay.
Naam.
Sema hili si chungu daktari ile. Aloe vera.
Ndio maana
Ah, hiyo chai.
uchungu wake haulingani na uchungu wa ugonjwa.
Eh. Mm.
Sawa? Uchungu wake haulingani na uchungu wa ugonjwa. Fikiria uchungu wa ugonjwa, sawa, na uchungu wa hii.
Mm.
Hapana. Jitahidi, hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha vina faida kubwa sana. Kwa hiyo unajua siku zote kitu kizuri au kibaya akili yako ndio inatengeneza.
Mm.
Kwa hiyo kwenye akili yako ukisema hiki kitu ni kichungu, siwezi kutumia, kweli huwezi kutumia.
Mm.
Lakini ukiambia akili yako kwamba hiki kitu nakunywa kwa ajili ya faida, kwa ajili ya kujenga afya yangu, utashangaa hata wewe uchungu unaweza usiusikie kabisa, kwa sababu kila kitu kwenye maisha yako kinaendeshwa na akili yako. Ukisema hiki kitu ni kichungu, ukitanguliza hilo neno mbele, basi hata manufaa yake huwezi kuyapata, kwa sababu akili yako itakuwa ina hofu kuelekea hicho kitu na utashindwa kukitumia. Lakini ni kitu ambacho kinapatikana kila sehemu, sawa? Kwa sababu magonjwa ambayo hii aloe vera inatibu, kama nilivyosema hapa, nimesema inatibu bawasiri, inatibu kansa, inatibu kisukari, inatibu pressure, sawa, inatibu vidonda vya tumbo, inatibu homa ya matumbo, ile typhoid, na magonjwa mengi sana, inaongeza nguvu za kiume.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hizi ni faida ambazo ni rukuki, unaweza ukazipata tu kwa kutumia hii aloe vera tu ambayo kwa Tanzania au kwa Afrika ipo kila mahali.
Okay.
Naam.
Bwana, tulichukua hilo eh. Najua ni muda ambao chai zinaandaliwa. Kwa mwanamke hapo, hebu weka sukari pembeni. Tafuta aloe vera twanga afu tia mo. Mm. Tuanze mapema kabisa. Sawa daktari, tumechukua hilo. Lingine ambalo tuko nalo.
Kwenye pilau wekeni dagaa, nyama zinaharibu figo.
Eh?
Kwenye pilau wekeni dagaa, nyama zinaharibu figo.
Ah, dokta.
Kabisa. Unajua mwili wa mwanadamu waga hauna uwezo wa kuweza kusaga protini za wanyama.
Mm.
Yaani mwili wa mwanadamu hauna uwezo wa kuweza kusaga vitu vya protini, kwa mfano nyama, kwa mfano mayai, kwa mfano maziwa.
Mm.
Mwili wa mwanadamu waga hauna ufanisi kwenye kuvisaga hivi vitu, na huwaga vinaenda kujirundika kwenye mishipa ya damu na kuziletea na kuleta matatizo kwenye utendaji kazi wa figo. Na ndiyo maana mtu akinywa sumu anashauriwa anywe maziwa. Kwa nini mtu anashauriwa akinywa sumu anywe maziwa? Au kwa nini mtu anashauriwa akinywa dawa asinywe maziwa?
Mm.
Kwa mfano mtu anapokunywa sumu bahati mbaya, anashauriwa anywe maziwa kwa sababu ukinywa sumu bahati mbaya alafu ukanywa maziwa, yale maziwa waga yanaenda kuishika ile sumu, alafu ile sumu inakuwa ndani ya maziwa. Sasa wakati mwili unamengenya kile chakula, mwili waga huwezi kumengenya maziwa. Kwa hiyo ile sumu ambayo umekula itakuwa ndani ya maziwa, na mwili wa mtu mzima hauwezi kumengenya maziwa.
Mm.
Uwezo wa mwili wa mtoto kumengenya maziwa ni mkubwa kuliko uwezo wa mtu mzima kumengenya maziwa. Yaani kadiri unavyozidi kuwa mtu mzima wewe, ndivyo mwili wako unazidi kushindwa kumengenya maziwa.
Okay. Mm.
Yaani urahisi. Ndio maana hata maandiko mengi kusoma kwenye wale ambao wanasoma maandiko utaona yamependekezwa sana kwa watoto.
Mm.
Mwili wa mtoto una uwezo mkubwa kumengenya maziwa kuliko wa mtu mzima. Na ndio maana pia unashauriwa unapokunywa dawa Baadhi ya dawa usinywe maziwa, kwa sababu ukinywa dawa alafu ukanywa maziwa, yale maziwa yanaenda kushikana na zile dawa. Alafu mwili ukiwa unamengenya, mwili hauwezi kumengenya maziwa.
Mm.
Kwa hiyo zile dawa zitakaa ndani ya maziwa. Zikaa muda mrefu, baadaye mwili unavitoa nje. Sawa. Kwa hiyo zile dawa zinakuwa hazifanyi kazi kwa ufasaha. Ndio maana nashauri ukinywa dawa usinywe maziwa, au ukinywa sumu ndio unywe maziwa ili yale maziwa yaishike ile sumu.
Okay.
Halafu mwili ukija kumengenya yale maziwa, mwili unakuwa huwezi kumengenya maziwa yote. Kwa hiyo ile sumu itakaa ndani ya maziwa, baadaye mwili utayatoa nje.
Mm. Okay.
Na vile vile unapokunywa dawa, ukinywa dawa alafu kunywa maziwa hapo hapo, yale maziwa yanaenda kuzishika zile dawa.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo zile dawa zinakuwa ndani ya maziwa.
Haziwezi kufanya kazi.
Ehe. Kwa hiyo wakati mwili unamengenya sasa, kwa kuwa mwili hauwezi kumengenya maziwa, na maana zile dawa zitakuwa ndani ya maziwa na mwili hauwezi kumengenya maziwa. Kwa hiyo mwisho wa siku zile dawa hazitaweza kufanya kazi, zitashindwa kuingia kwenye damu na hautoweza kupata manufaa, kwa sababu kwa mtu mzima, yani wewe kadri mtoto mdogo, uwezo wake, mwili wake una uwezo mkubwa sana wa kumengenya maziwa kuliko wewe mtu mzima. Ndio maana maziwa yana faida sana kwa watoto kuliko watu wazima.
Mm. Okay.
Naam.
Bana tuichukue hiyo, lakini pale kwenye pilau pale dagaa pale sasa.
Naam, tatafuta mbinu mbadala tu kwa sababu nyama kidogo hizi zimeonekana mwili kuzisaga kidogo ni changamoto.
Mm.
Protini zote za wanyama hizi. Ndio maana tunasema sasa kwenye maziwa ni vyema kutumia maziwa ya nazi.
Okay.
Maziwa ya nazi ni bora zaidi kwa sababu yale mwili unayamengenya kwa urahisi na kwa ufasaha zaidi, na utaweza kupata manufaa na virutubisho vyote ambavyo vinahitajika kwa wakati.
Okay.
Naam.
Basi sawa, bila shaka tumeichukua hiyo, wapishi mpo eh? Pilau lile tieni dagaa pale za kutosha. Basi sawa, lingine daktari?
Wanaume wanaokula ugali wa sembe, maumbile yao ya kiume yatakuwa kama bamia changa.
Yeah?
Wanaume wanaokula ugali wa sembe, maumbile yao yatakuwa kama bamia changa. Kwa sababu unajua sisi wazee wetu wa zamani kuna sayansi ambayo waliitumia kujua chakula gani kiliwe, kipi kisiliwe.
Mm. Mm.
Sisi tumezaliwa tumekuta vyakula vingine vinaliwa, vingine haviliwi. Lakini hatujua ni kitu gani ambacho kilitumika kujua kitu gani kiliwe, kitu gani hakiliwi. Lakini pia wazee wetu kabla ya sayansi ya kisasa kuna sayansi ambayo walikuwa wanaitumia wao kuweza kujitibia magonjwa. Jambo la kwanza, ili wajue kitu kwamba kinaliwa au hakiliwi, walikuwa wanaangalia, je, hiki kitu kinaliwa na wadudu?
Mm.
Wakiona kinaliwa na wadudu wanaanza kukifanyia utafiti. Je, hiki kitu kinaliwa na ndege? Wakiona kinaliwa na ndege wanaanza kukifanyia utafiti.
Mm.
Kama kinaliwa na ndege, je, kinaliwa na wanyama? Kama kinaliwa na wanyama wanaanza kukifanyia utafiti. Sasa kama panya hawezi kula mahindi ambayo yamekobolewa, wewe mwanadamu wa sasa hivi, ninyi ambao mnajifanya mnajua sana, mnapata wapi hii sayansi ya kuweza kula ugali wa sembe? Kwenye matibabu vile vile, sisi wazee wetu wa zamani walikuwa na mtu akiumwa, walikuwa wanaangalia anaumwa kiungo gani? Halafu kile kiungo ambacho kinaumwa, wanatafuta kitu chochote kile ambacho kinafanana na hicho kiungo. Kwa mfano, mtu alipokuwa anaumwa kisukari, wanaangalia kitu gani ambacho kinafanana na kongosho.
Mm.
Wakagundua viazi vitamu vinafanana na kongosho. Na kweli viazi vitamu vinatibu kisukari. Mtu kwa mfano ile kisukari aina tatu, mtu akila viazi wiki moja tu anapona. Kitu cha pili, kwa mfano mtu anaumwa tumbo, walikuwa wanaangalia kitu gani ambacho kinafanana na tumbo. Ukiangalia tangawizi ile nzima jinsi ilivyokaa, imekaa kama tumbo. Na kweli tangawizi inatibu matatizo ya tumbo.
Mm.
Sawa? Sio hilo tu, walikuwa wanatumia hii njia, lakini pia kwa mfano mtu akiwa anaumwa na figo, walikuwa wanaangalia ni kitu gani ambacho kinafanana na figo. Wakagundua maharage yanafanana na figo, na kweli maharage yanatibu figo ambaye hajaungwa viungo, yani yaliyochemshwa peke yake. Yale maharage yanatibu figo.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kitu gani ambacho kinafanana na hicho kiungo. Sasa kizazi cha leo ambacho kinajiona kinajua sana, hii sayansi ya kula ugali wa sembe wanaipata wapi? Kwa sababu mwanadamu anatakiwa ule chakula ambacho hakijakobolewa. Ni marufuku kabisa kwa mtu yoyote yule kutumia chakula au kutumia bidhaa yoyote ile iliyokobolewa. Sawa? Kwa hiyo kama ni vyakula, jitahidi kula vyakula vya asili kabisa. Epuka epuka, hata kama ni chai, hata kama kunywa chai, usitumie majani yaliyosindikwa.
Mm.
Tumia vitu. Tanzania tuna vitu, kuna mchai chai, sawa?
Mm.
Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kutumia kuliko kutumia hivi vitu kidogo, hivi vitu ambavyo vimekobolewa, vimepitiwa kwenye viwanda nini, sio salama kwa afya yako. Mwisho wa siku itakupelekea upate changamoto ambazo mwisho wa siku zinaweza zikakugharimu maisha yako.
Okay.
Naam.
Basi tuichukue na hiyo pia kwenye zile notes ambazo tunaziandika ambazo Dr. Grayson alisema tuandike. Hilo nalo pia ni la kuchukua. Au sio? Wazee wa sembe. Komaa zaidi na dona. Sika unataka kwamba ntilie pia pale anakuuliza sembe dona. Wewe sembe bwana.
Na kweli bwana, najua hata kitu ambacho nimestaajabu, unajua ni hata wauza biashara, wafanya biashara hawa ukiwauliza watakwambia ugali wa dona hauuziki.
Mm.
Sembe ndio inaenda. Kwa hata wafanyabiashara wenyewe kwa kuwa na wao wanatafuta riziki na wenyewe wanaenda na huo upepo, lakini ni jambo la kustajabisha sana kwa sababu sembe ndio inatakiwa isiende, iende dona, lakini unakuta dona ndio haiendi inaenda sembe. Kidogo ni changamoto. Tusiangalie, unajua unapokula chakula usile chakula kwa kuangalia muonekano wake. Hapana, bali jiulize hiki chakula ndani ninachokula ndani ya mwili wangu nitapata kitu gani? Usizidiwe na maarifa na panya.
Asante. Hiyo nadhani ni sentensi ya mwisho ya msingi zaidi, kuzidiwa maarifa na panya. Sawa daktari, kingine ambacho tuko nacho?
Najua mimi ukinionyesha chakula chako nitakwambia tarehe, mwezi na mwaka utakao kufa.
Yeah?
Ukinionyesha chakula chako nitakwambia tarehe, mwezi na mwaka utakao kufa.
Kivipi daktari? Yaani chakula changu wewe utajuaje mimi nakufa siku fulani?
Unajua mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo. Chakula ambacho mwili wa mwanadamu una uwezo mkubwa ukimengenya ni vyakula ambavyo vinatokana na mimea. Yaani vitu ambavyo vimetokana na mimea ndivyo vitu ambavyo mwili wa mwanadamu una uwezo mkubwa kuvimengenya na sio vitu vilivyotokana na wanyama. Ndio maana pale mwanzo nimesema bidhaa za wanyama hizi protini zipunguzwe. Kwa sababu mwili wa binadamu hizi bidhaa za wanyama hizi protini mwili unapata ugumu kuzimengenya. Lakini chakula ambacho mwili unapata ufanisi wa kukimengenya na ukitumia vizuri ni chakula kilichotokana na mimea. Kwa sababu mwili wa mwanadamu umeumbwa na unaendana zaidi na vyakula ambavyo vinatokana na mimea. Chakula aina ya kwanza. Chakula aina ya pili, vyakula ambavyo vina kizazi. Mtu anatakiwa ale vyakula ambavyo vina kizazi. Kwa maana gani? Vyakula ambavyo vina kizazi, yani vyakula ambavyo kwa mfano ukivipanda tena vinaweza vikazaa vitu vingine. Kwa mfano viazi ukivipanda tena ardhini vinaweza vikachipua na vikatoa viazi vingine.
Okay.
Magimbi ukiyapanda ardhini yanaweza katoa magimbi mengine. Hivi ni vyakula ambavyo vina kizazi ambavyo viko hai. Kwa hiyo ndivyo vyakula ambavyo mwili wa binadamu una uwezo mzuri wa kuvitumia na vikaleta manufaa makubwa sana. Lakini chakula aina kingine tunasemaga upendelee kula vyakula ambavyo vina maji mengi sana. Unajua wewe mwili wako zaidi ya 70% ni maji. Kwa hiyo ukiwa unakula vyakula ambavyo vina maji maji, unausaidia mwili wako uwe na maji mengi, usipungukiwe na maji. Na mwili wako ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi unahitaji maji. Kwa hiyo kila vyakula ambavyo vina maji maji, unaufanya mwili wako usikaukiwe na maji, uendelee kuwa vizuri na utakusaidia uwe na afya njema kabisa. Kwa hiyo mimi nikiangalia chakula chako unachokula, naweza kukadiria umri utakaoishi wewe.
Okay.
Naam kabisa, rahisi kabisa.
Kwa hiyo ukiona chakula pale kuna chipsi, kuna zege pale.
Na kuhesabia tu masaa. Kabisa, unajua mwili wako wewe jinsi ulivyo, nasema mara nyingi, matokeo ya kile unachokula. Na kwenye chips hii ambayo umeitaja hapa, tunashauri jamani, epukeni kula vyakula vilivyokaangwa kwa mafuta mengi. Sio salama kabisa kwa afya yako. Vyakula ambavyo vimekobolewa, vimekaangwa kwa mafuta mengi, vyakula vya viwandani, vyakula vitu vilivyosindikwa hivi. Kama ni matunda, chini kwa matunda ambayo yamesindikwa. Matunda ambayo yamesindikwa sindikwa haya sio salama sana kwa afya yako. Au kama ni chai, watu wakunywa chai asubuhi. Ziko namna unaweza ukachukua ukaunganisha vitu, ukachukua mchai chai, ukachukua mdalasini, ukachukua vile vitu ambavyo ni asili kabisa. Unapata chai fresh kabisa kuliko kutumia hivi vitu vya viwandani ambavyo mwisho wa siku vinaenda kubomoa bomoa afya yako kuliko kujenga.
Okay. Bwana, hebu tuichukue hiyo na tuifanyie kazi pia kwa sababu ni jambo la msingi sana.
Kabisa kabisa, na itakusaidia uwe na ustawi wa afya yako kwa sababu wewe jinsi ulivyo ni matokeo ya kile unachokula, na afya yako unaijenga au unaibomoa mwenyewe kulingana na unavyokula. Hakuna mtu akuja kujengea afya yako bali ni jukumu lako mwenyewe. Sasa ukipuzia haya kidogo inaweza ikaja kuletea shida na ikakugharimu kwenye maisha yako, maisha yako yakawa ni ya shida sana.
Basi sawa, kama una swali pia unaruhusiwa kuweza kumuuliza swali daktari. So namba yetu ya simu iko wazi, uliza ni 0759188888, 0759188888. Hiyo ndio nambari ya simu ambayo unamuuliza ukamuuliza daktari swali lolote lile ambalo uko nalo, alafu mimi nitaliwasilisha moja kwa moja kwa daktari naye ataweza kulipatia majibu kwa uzuri kabisa. Tupo kwenye sehemu ya pili, na kwenye sehemu ya pili tulisema kwamba kutokana na picha ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni siku za hivi karibuni tu ambazo zilikuwa zikionyesha bamia zikiwa kwenye maji, hizo picha pamoja na clips za video zilikuwa zinaonekana hivyo mtandaoni, bamia zikiwa kwenye maji. Sasa leo daktari akasema hapana, acha tuangalie matumizi ya hayo maji ya bamia. Hicho ndicho ambacho tupo nacho sehemu ya pili. Daktari, karibu sana kwa mara nyingine.
Acheni kutumia vilainishi kwenye tendo la ndoa. Narudia, acheni au punguzeni kutumia vilainishi kwenye tendo la ndoa.
Hivi na athari Dr. Vilainishi?
Unajua maumbile ya mwanamke jinsi yalivyo, kwenye uke waga kuna ute, sawa, ambao huu ute una kazi nyingi sana.
Mm.
Mojawapo kati ya hizo kazi, ule ute waga unasaidia kuulinda ule uke wa mwanamke.
Mm.
Yaani bakteria akitaka kuingia mle ndani au wadudu waharibifu akitaka kuingia mle ndani, waga wananasa kwenye ule ute, kwa hiyo hawezi kuingia ndani. Namsaidia mwanamke kuwa salama.
Mm.
Lakini kazi ya pili, ule ute waga unatumika, zile mbegu za mwanaume waga zinautumia ule ute kuogelea kwenda kwenye kizazi. Kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu ya ule ute, waga unalinda mlango wa kizazi.
Mm.
Waga unaziba pale kama wakati wa kubeba mimba hujafika, ndio waga unazuia pale ili mbegu zisiingie kule ndani. Lakini kazi nyingine ya tatu, ule ute sasa waga unatumika kama kilainishi wakati wa tendo la ndoa. Sasa watu sasa hivi wanaona hicho kitu kama vile hakina thamani, wanaanza kutumia vilainishi vya dukani ambavyo kidogo usalama wake sio mzuri zaidi, kwa sababu Mungu amekuwekea kilainishi cha kwako ndani yako, basi ni vyema ukatumia hii njia, sawa.
Mm.
Lakini kuna wale wanawake sasa ambao kweli anaandaliwa vizuri, lakini labda kulingana na changamoto moja mbili tatu hapati ule ute.
Mm. Apate ule ute, yes.
Ni njia rahisi sana ambayo anatakiwa aitumie ili aweze kurekebisha hii hali. Mwanamke ambaye anapitia changamoto kama hii ya ukavu ukeni, niseme, anatakiwa achukue bamia kama 5 hivi au 6, alafu aziweke kwenye maji lita 1, alafu afunike, alafu ili zoezi alifanye saa 12 za jioni, alafu asubuhi saa 1 anywe yale maji nusu na mengine anywe saa 12 jioni.
Mm. Mm. Hizo bamia sizikata, ziloke kama zilivyo.
Azikatekate tu vipande vidogo vidogo.
Azikatekate, okay?
Alafu atakunywa asubuhi na jioni. Afanye hivi kwa siku 6 hadi siku 7. Itamsaidia kuweza kurudisha ile hali ya uteute wa kawaida na kuepuka kutumia hivi vilainishi. Lakini pia kwa wale wanawake ambao kidogo wana urafiki na Ziwa Tanganyika au Ziwa Victoria, ukitumia hii njia itasaidia kurudisha ile hali irudi katika hali ya kawaida na itakupunguzia zile athari.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni vyema zaidi watu waepuke kutumia hivi vilainishi hivi, kwa sababu kidogo unajua kidogo hata magonjwa sasa hivi wanawake magonjwa yamekuwa mengi sana. Na kibaya zaidi sasa hivi wanawake wanakuwa wanatumia sabuni kujisafishia. Sabuni ambazo wanatumia kidogo zinakuwa ni changamoto, zingine ni changamoto.
Mm. Kwenye via vya uzazi kule.
Zinaenda au wenyewe jinsi wanavyojisafisha, wanaenda kuondoa ule ute wakidhani ni uchafu, hawana ufahamu. Wanafikiri wengine ni ule ni uchafu. Kwa hiyo wanauondoa ule ute. Wakishauondoa ute, ndio maana sasa unaona PID zinakuwa zinawasumbua sana wanawake wengi.
Mm.
Ndio maana unaona nasikia fungus zinawasumbua sana wanawake wengi. Unasikia sasa hivi maumivu wakati wa tendo la ndoa kulingana na ukavu ukeni. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajiosha sana, wanajisafisha sana kiasi kwamba huu ute wanauondoa kifikiri ni uchafu, wakati ni ulinzi. Kama ambavyo unaona kwenye sikio. Kwenye sikio lako wewe waga kuna ute.
Mm.
Kuna kama nta nta kwenye sikio ambao watu wengine wanafikiria labda ule ni uchafu.
Mm.
Kuna hadi vistiki vinauzwa vya kuchokonoa masikio.
Mm.
Ni kosa kubwa sana kuchokonoa sikio. Kama sikio linauma, wewe ni mgonjwa, kama ni daktari. Hii kuchokonoa masikio, kachokonoe pua sio sikio. Ule ute ambao unaona upo kwenye sikio, kazi yake ni ulinzi wa sikio. Mdudu yoyote akitaka kuingia ndani ya sikio, anakuwa na nasa kwenye zile gundi gundi ambazo ziko ndani ya sikio.
Mm.
Sasa wewe ukiukwangua ukikwangua zile nta za ndani ya sikio, unafanya sikio linabaki wazi bila ulinzi. Kwa hiyo bakteria au mdudu yoyote akitaka kuingia ndani ya sikio lako, anaingia kwa urahisi kwa sababu sikio linakuwa halina ulinzi. Ndio maana tunasema usipende kukwangua kwangua ule ute ambao uko ndani ya sikio, kwa sababu ule upo kwa ajili ya kazi maalum. Ule sio uchafu, bali ni ulinzi wa sikio. Unakaa kwenye njia ya sikio ili kuweza kuzuia mdudu au bakteria yoyote yule akitaka kuingia ndani ya sikio, ile ananasa kwenye zile nta na anafia hapo, kwa sababu ile nta waga kama ina kemikali fulani hivi ambayo inazuia, inafanya wale wadudu wanakuwa wanafia hapo, wanashinda kupenya kuingia ndani ya sikio, kwa sababu maumivu ya sikio nafikiri watu ambao wanajua ni changamoto.
Mm. Yes.
Kwa hiyo basi watu wajitahidi kidogo, msipende kuigaiga usasa huu. Maana kuna hadi vijiti vya navionaga vinauzwa vya kuchokonoa masikio. Sio salama sana kuchokonoa chokonoa masikio, kwa sababu utazalisha matatizo mengine ambao huenda kakupelekea kupata matatizo makubwa sana ya kiafya.
Mm.
Na bahati nzuri kuna sabuni.
Asante.
Hizi sabuni ambazo wanawake wanazitumia. Mimi kuna baadhi ya sabuni ambazo nilikuwa nazifanyia uchunguzi, naona zingine zimeandika kabisa, hii sabuni usitumie mara kwa mara. Sawa? Sasa kuna baadhi ya sabuni kulingana na ukali wake hautakiwi kuitumia asubuhi, mchana, jioni.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo kabla na Watanzania hawana utaratibu wa kusoma maelezo.
Mm.
Ni vizuri zaidi kwenda kununua sabuni au bidhaa yoyote ile. Soma kwanza maelezo katika ile sabuni. Ile sabuni niliyoisoma mimi, baadhi ambazo nimezipitia nimeona wameandika kabisa usitumie mara kwa mara. Nyingine wanakuambia tumia mara moja ndani ya masaa 24. Kwa sasa ni vyema ukazingatia yale maelekezo, kwa sababu ile hadi anakuandikia hivi ina maana ashaona hii sabuni ni kali sana.
Mm.
Ukiitumia kwa nguvu au kwa muda mrefu inaweza ikaua hata wale bakteria ambao ni walinzi kwenye mwili wako.
wale bakteria wakifa itasababisha ile eneo libaki wazi, itakupelekea kupata changamoto nyingi za kiafya. Kwa hiyo usipende kutumia vitu bila kufuata vigezo na masharti. Kabla ya kutumia bidhaa yote ile, hakikisha unasoma ule mwongozo ambao umewekwa pale na ufanye kama yule alivyokuelekeza.
Mm.
Usiingize ujuaji, kwa sababu kuna mtu mwingine ananunua mafuta yana maelezo, alafu na yeye anaenda kuongezea maelezo yake mengine. Hapana. Kama una kitu unataka ukifanye, basi ni vyema ukawasiliana na daktari au mtu yote wa afya, umuulize, je, ukifanya hivi na hivi haitakuletea changamoto, kuliko kufanya mwenyewe alafu mwisho wa siku ukazalisha matatizo ambayo yanaweza kukuletea changamoto kwenye afya yako.
Okay. Sawa bwana, bila shaka tumeichukua hiyo eh. Bwana, msitumie vile vilainishi vile. Shida yake ni kubwa sana.
So,
Sawa, naomba nipite kwenye message kidogo daktari, tuweze kutazama watu wanazungumza nini huku kwenye upande wa maswali. Huyu anasema naomba pia kuuliza nini kinapelekea sehemu za siri za mwanaume hasa korodani kuwasha na kuwa kama na magamba hivi.
mara nyingi sana ile inakuwa ni fungus.
Mm.
Fungus mara nyingi sana ndio huwa inapelekea hii changamoto. Baadaye nitataja namba yangu, atanitafuta alafu nitamuelekeza, lakini asilimia kubwa sana inakuwa ni fungus.
Mm.
Jambo la kwanza la kuzingatia kwa sasa hivi, ili kuweza kuepuka sasa magonjwa kama haya, ni vyema zaidi usivae nguo ambazo hazijakauka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani usivae nguo mbichi mbichi. Sawa?
Mm.
Lakini ukimaliza kuoga basi jitahidi ujifute vizuri.
Mm.
Jitahidi yale maeneo yako yasiwe na unyevunyevu kwa muda mrefu. Ule unyevunyevu unajenga mazingira mazuri ya bakteria kuishi pale, inaweza kuletea changamoto.
Okay.
Lakini pia kama unapata changamoto hii wakati huu sasa, wakati unajitibia, basi zile nguo ukiwezekana zipige pasi, au kama una pasi basi unaweza ukazipitisha kwenye moto au ukazichemsha kidogo ili kuweza kuondoa ile hali ili urudi kwa salama.
Mm.
Lakini pia zingatia usafi katika hili. Zingatia pia usafi ili uweze kuepuka hii changamoto.
Okay.
Lakini baadaye nitataja namba yangu, utanitafuta, alafu nitamuuliza maswali vizuri, alafu nitajua namna gani ya kuweza kumsaidia.
Okay. Ya kuweza kumsaidia.
Naam.
Sawa, huyu anaitwa by the way ilikuwa ni message ya Yohana kutoka Dar es Salaam, lakini Godwin Gwesi anasema je, kwa wale wanaokula chipsi kila siku wanaume kuna madhara wanaweza kuyapata daktari kwa kula chipsi wanaume?
Ni kweli kabisa, chipsi zinapunguza nguvu za kiume.
Mm.
Chips zinapunguza nguvu za kiume kabisa, kwa sababu na hapo ni chips mbili. Kuna chips mayai, kuna chips hizi kavu.
Kuku?
Zote na kuku.
Okay.
Yaani zote. Kwanza
Kwa chipsi kavu na ile zege lile.
ukianza na chips mayai, chips kavu ile, yale mafuta ambayo yako ndani ya chips ile, zile vile viazi. Unajua vile viazi vikipikwa waga vinakaa na kiwango kikubwa cha mafuta. Haviwezi kukauka mafuta yakaisha. Kwa hiyo waga vinakaa vimebeba sana kiwango kikubwa cha mafuta, ambayo haya mafuta ni chanzo cha rehemu.
Mm.
Sasa hivi kuna magonjwa mengi, unasikia magonjwa ya mishipa ya damu kuziba.
Mm.
Asilimia kubwa unakuta ni watu ambao wanakuwa wanakula vitu kama hivi ambavyo vina mafuta mengi. Hayo mafuta yanakuwa yana rehemu nyingi sana. Zile rehemu zinaenda kukaa kwenye mishipa ya damu, kwenye kuta za mishipa ya damu.
Mm.
Damu inashindwa kupita vizuri, kutembea vizuri. Inapelekea magonjwa, usikie magonjwa ya pressure, magonjwa sio ya kiharusi na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo sio salama sana kulingana na kiwango kikubwa sana cha mafuta ambacho kimo ndani mle, inaweza kuletea changamoto. Lakini pia ukiangalia kwa mfano ile chips mayai. Chips mayai, mayai yenyewe haya ambayo yanatengenezwa hizi chips ni mayai ya wale kuku ambao wanataka kila siku. Wewe fikiria kuku anataka kila siku, ni kuku gani huyo?
Mm.
Hawa kuku waga wanapewa madawa ambayo yanawawezesha kufanya huu mchakato. Kwa sababu haiwezekani kuku anataka kila siku kila siku kila siku. Kuna kuku ambao anataka kwa mwezi ni siku moja tu, kwa wiki ni siku moja tu ambayo anataga, siku zote anataga. Sasa hawa kuku wanakuwa wanapewa madawa ili waweze kufanya huu mchakato. Kwa hiyo kila haya mayai unakula yale madawa ambayo yapo kwenye haya mayai.
Okay.
Kwa hiyo sio salama sana kutumia hivi vitu. Na vile vile unapokula chips kuku. Chips kuku, makuku yenyewe yanayokula watu wa Dar es Salaam hapa ni mabroiler, ambayo haya makuku yanakuwa yanakuzwa kwa vichocheo vya ukuaji, ambavyo hivi ni vichocheo vya kike.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume ukila hivi vinasababisha kushuka kwa homoni yako ya kiume. Homoni yako ya kiume inakuwa iko chini. Homoni yako ya kiume ikiwa iko chini, ndio maana ukuta sasa hivi wanaume kidogo wengi wanakuwa ni wanaume, lakini wanaume changamoto. Ndio wale ambao unakuta wako TikTok usiku usiku saa 6, kuta dume zima liko TikTok nasema tap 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 screen, tuma gift, tuma gift, tap tap screen. Naangalia, alafu ni mume wa mtu kabisa.
Ah, eh.
Yaani kuta mwanaume mzima kabisa, tena mume wa mtu yuko busy, yuko kwenye simu usiku saa 6. Tap tap screen, tap tap, tuma gift, tuma gift.
Tap tap.
Alafu mume wa mtu. Kwa hiyo
Share live.
andika neno ni follow, atakufollow, utakufollow.
Ah.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana hii. Kwa hiyo vijana wawe, unajua sisi wakati tunakuwa, kuna baadhi ya mambo mwanaume alikuwa hataki kuyafanya.
Eh. Mm. Mm.
Sisi hata ulikuwa unaambiwa maneno sio serious, lakini ya kwenda kujenga ujijue mwanaume ni nani. Kwa mfano kwa unaambiwa mwanaume Hali chakula na kijiko, nakula na koleo.
Mm. Mm.
Yaani ni maneno fulani ambayo kama sio, lakini yanakujenga kwamba mwanaume ni mtu imara sana. Sasa baba mwenye familia kabisa, saa 6, saa 5, saa 6 za usiku, uko mtandaoni, uko TikTok, sasa uko live kabisa. Ni changamoto kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo vijana, unajua siku hizi vijana wa kiume kidogo hawapati mafunzo kujitambua wao ni akina nani.
Mm.
Unajua kwenye nyumba, mwanaume kwenye nyumba waga sio kiongozi.
Mm.
Mwanaume kwenye nyumba ni mtawala. Sasa haiwezekani na kama wewe ndo baba ambaye unatakiwa uwe kielelezo kwa watoto wako. Unaweza uje kuambia watoto wako walale mapema ili wawe na afya njema. Alafu wewe mzazi saa 6 saa 7 watoto wanakusikia huko mtandaoni. Hauwezi kuelewa.
Watap.
Na mtoto anaelewa zaidi kwa vitendo unavyofanya mzazi wake kuliko unavyofanya mzazi wako kuliko maneno yako.
Asante dokta. Bwana dokta ametisha sana, na yote haya basi utakutana naye huko mitandaoni. Na dokta, nambari yako ya simu pamoja na platform ambazo watu wanaweza kukupata.
Sawa sawa. Sasa na hii ni bahati nzuri sana kwa mtu yote ambaye anakuwa yuko Tanzania au yuko Afrika yote isipokuwa tu nchi ya Morocco.
Mm. Mm.
Afrika, mahali popote ulipo katika Afrika, ukiwa changamoto yoyote ya kiafya basi usisite kuwasiliana na sisi. Nitakutumia mtu mahali popote ulipo Afrika na atakuja kukuhudumia hapo hapo ulipo. Namba ya kutumia ni namba yangu tu ni moja ambayo ni 06 28 82 12 42. Kama uko nje ya nchi basi utaanza na alama ya kiunganishi ambayo ni alama ya kujumlisha 255, alafu utaandika 6, alafu 28 82 12 42.
Mm.
Kama uko Tanzania ni ile tu kawaida 06 28 82 12 42. Kwenye Instagram na YouTube kuna elimu kibao ni DrGreyson Babishomba, Dr. Greyson Babishomba. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.